William Ruto alikubali kutengana na Uhuru Kenyatta mwaka wa 2005 ili amuunge mkono Raila Odinga, na sasa miaka 20 baadaye William Ruto ni rais na anajipanga kuua kabisa ODM, chama alichoanzisha pamoja na Raila miaka karibu 20 awali. Historia za Raila, Ruto na Uhuru Kenyatta zilipoanza kushikana kabla ya kura 2007, matokeo ya uhusiano wao yanaendelea kushuhudiwa nchini hadi wa leo. Katika joto la kisiasa lililofuata kura ya maoni ya referendum mwaka wa 2007, Raila Odinga alifanya dili ya siri na akanunua chama cha Orange Democratic Movement Party ODM kutoka kwa jamaa aliyeitwa Mugambi Imanyara. Hili ni simulizi la jinsi Raila alijenga ODM hadi ikawa chama kubwa zaidi Kenya tangu KANU kuanguka na sababu za Raila kulazimika kununua chama ambacho alianzisha kutoka kwa wakili huyo. Zaidi, hii ni historia ya jinsi William Ruto aliinuka ndani ya ODM kilichomfanya akosane na Raila na akagura chama cha ODM. Je, William Ruto anajua siri gani za ODM ambazo anatumia kukisambaratisha chama hicho kutoka ndani sasa hivi? Andamana nami hadi mwisho wa simulizi hili fupi, na kufikia tamati utakuwa na taswira ya watu kando na Raila wanaoshikilia mamlaka ya juu ndani ya chama hicho. Baada ya chama cha mama na baba KANU kubwagwa katika uchaguzi mkuu wa mwezi Disemba 2002, Rais mpya Mwai Kibaki alimsaliti Raila Odinga, kinara mwenzake katika muungano wa National Rainbow Alliance NARC. Kibaki na Raila walikuwa wametia mkataba sahihi hadharani ugani Uhuru Park na kukubaliana kuwa serikali mpya ingegawanywa kwa usawa na Raila kufanya waziri mkuu. Kabla ya hapo, Raila alikuwa katibu mkuu ama Secretary General wa KANU na alikuwa amehamia KANU dakika ya mwisho akitumai Rais Moi angemchagua kuwa mrithi wake wa urais baada ya kustaafu 2002. Hata hivyo, mambo yakabadilika ghafla pale Moi alisubiri hadi mapema mwaka huo wa uchaguzi na akatangaza kuwa Uhuru Kenyatta ndiye angepeperusha bendera ya urais ya KANU wala sio George Saitoti ama hata Raila Odinga. Wote walioachwa nje ikiwemo Raila Odinga walihisi kuwa Uhuru alikuwa hana tajriba na umaarufu wa kushinda uchaguzi huo, lakini Daniel Moi hakutaka kusikia kuhusu mtu mwingine. Basi hatimaye ilipokuwa wazi kuwa Moi hatobadilisha chaguo lake, Raila Odinga akaungana mkono na wanasiasa wenzake waliopinga Uhuru kuwa mgombea wa KANU na pamoja wakaunda kundi lao waliloliita Rainbow Alliance. Wakati huu bado hawakuwa wameondoka chama tawala cha KANU. Hatimaye Raila aliondoka KANU kabisa na akaunda chama chake cha kwanza tangu kuingia siasa, akinuia kuchukua mkondo huru nje ya kivuli cha Daniel Moi. Chama alichoanzisha kiliitwa Liberal Democratic Party LDP. Huko nje na chama chake, Raila aliungana na aliyekuwa naibu wa rais wa Moi, Mwai Kibaki, kwani Kibaki mwenyewe alikuwa amegura KANU awali 1991 na yeye pia alinuia kuingia debeni dhidi ya Uhuru Kenyatta 2002. Pamoja na Kibaki, Martha Karua, Charity Kaluki Ngilu na wengine, Raila aliingia kwa mkataba na muungano uliokuja kuitwa National Rainbow Coalition NARC. Muungano wa NARC ulizaliwa chini ya makubaliano yasiyokuwa maalum yanayojulikana kwa kimombo kama Gentleman's Agreement, yaliyotiwa sahihi katika hafla kubwa jijini Nairobi katika bustani la Uhuru miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa kuwa makubaliano ya Gentleman's Agreement sio makubaliano yanayoweza kulazimishwa na sheria, basi deni la Kibaki kwa Raila na wenzake lilitegemea Kibaki kuwa mtu mwaminifu. Katika mkataba huu wa Gentleman's Agreement huko Uhuru Park, Kibaki angehudumu kama rais kwa muhula mmoja pekee, kisha jiondoe na katika uchaguzi wa 2007 kuunga mkono mgombea mwingine kutoka jamii tofauti, na hii ilimaanisha Raila Odinga. Isitoshe, walikubaliana kuwa chini ya serikali mpya ya NARC, katiba mpya ingechorwa ambayo ingeleta usawa katika ugavi wa rasilimali za taifa la Kenya. Wakati baada ya NARC kushinda, Kibaki alianza kumtenga Raila ndani ya serikali, mizozo ikaanza kuibuka ndani ya serikali ya NARC iliyopelekea ujio wa kura ya maoni ya 2005 referendum. Katiba mpya iliandikwa na hata kupitishwa na bunge, lakini Mwai Kibaki na mwanasheria wa serikali wakati huo wakawa wameandika mswada tofauti wa katiba ambao walijaribu kuupitisha kwa nguvu. Mswada huo ulipendekeza kumpa Rais Kibaki nguvu zaidi na hata kurefusha muhula wake wa miaka 5 ofisini. Raila Odinga alipogundua kuwa amesalitiwa, aliunganisha upinzani ndani ya serikali na wakaanza kufanya kampeni dhidi ya katiba mpya ya Kibaki. Katika karatasi ya ballot paper siku ya kura ya maoni ya 2005, picha ya chungwa ilimaanisha kura ya no na ile ya ndizi ikasimamia yes. Katika kampeni hii, Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa ameshindwa na Kibaki 2002 alikuwa kiongozi wa KANU na mkuu wa upinzani bungeni. William Samoei Ruto alikuwa mbunge barubaru wa Eldoret North, na licha ya chama chake cha KANU kupoteza urais, Ruto alichaguliwa kama mbunge kwa mara ya pili na akawa mkuu wa shughuli za uchaguzi ndani ya KANU. Kama kizazi kipya kilichomrithi Moi ndani ya KANU, Ruto na Uhuru Kenyatta walishirikiana kwa karibu katika shughuli za upinzani na hata Rigathi Gachagua alikuwepo, kwani alikuwa msaidizi wa kibinafsi wa Uhuru Kenyatta, mbunge wa Gatundu Kusini.
Wakati huo. Basi Raila Odinga alipoanza kampeni ya kusema no dhidi ya katiba ya Kibaki, Uhuru na Ruto wakaleta KANU upande wa Raila na pamoja wakashinda kura ya maoni iliyobadilisha mwelekeo wa siasa za Kenya milele. Asilimia 58 ya Wakenya ilipiga kura kukataa katiba mpya, na matokeo haya yakawa taswira ya umaarufu wa Kibaki ulivyokuwa umedidimia miaka miwili tu baada yake kuchaguliwa. Kilichofuata ni Mwai Kibaki aliyemfukuza Raila Odinga na wenzake wa No kutoka kwa serikali yake, na ikiwa Novemba 2005 akachagua baraza jipya la mawaziri na kutupilia mbali Gentleman's Agreement yake na Raila Odinga. Isitoshe, chama cha Raila cha Liberal Democratic Movement kiliondolewa kwa lazima kutoka kwa muungano tawala wa NARC. Hata hivyo, tayari Raila Odinga alikuwa amefaulu kutengeneza mrengo mpya wa kisiasa nchini kutumia kampeni yake ya kupinga katiba ya National Orange Movement aka Chungwa. Kosa lilikuwa kwamba wakati Raila akienjoy umaarufu wa kitaifa aliyoupata kwa kumshinda Rais Kibaki katika kura ya referendum 2005, alisahau kusajili chama chake chini ya alama hiyo ya chungwa, na basi japokuwa Orange Democratic Movement ilihusika na Raila Odinga, yeye alikuwa bado hajausajili rasmi kama chama cha kisiasa. Wakili mmoja jijini Nairobi aliona kosa la kambi ya Raila wakati wao walikuwa bizi kusherehekea ushindi wao, na wakili huyo akaamua kuinyakua nafasi yake. Basi wakili Mugambi alielekea kwa msajili wa vyama na kabla ya Raila kugutuka akasajili chama cha Orange Democratic Movement ODM kama chama chake. Wakili huyu aliwaambia wanahabari baadaye kuwa alijua baada ya kura ya maoni muungano wa Orange ama Chungwa ungeipiku NARC kwa umaarufu hapa nchini. Wakati hatimaye Raila Odinga na timu yake waliamua kusajili chama chao, msajili wa vyama vya kisiasa aliwaambia kuwa jina hilo la Orange Democratic Movement lilikuwa tayari limechukuliwa kitambo na wakalazimika kusajili chama chao chini ya jina la ODM Kenya. Baada ya kusajiliwa, Orange Democratic Movement Kenya yake Raila Odinga ikawa mrengo wa upinzani wenye nguvu ya kubandua Kibaki mamlakani katika uchaguzi wa 2007, huku kile cha ODM asili kilichosajiliwa na wakili Mugambi kikabaki kimelala tu. Katika siku za mwanzo, ODM Kenya iliwavutia viongozi mbalimbali waliopinga jinsi Mwai Kibaki alivyoendesha serikali yake ya kwanza ambayo ilijulikana kujaa ukabila. Baadhi ya viongozi hawa walikuwa Uhuru Kenyatta, William Ruto, Najib Balala, Henry Kosgei, Aden Duale na Lorna Laboso, na hawa walikuwa baadhi tu ya viongozi ambao walikuwa upande wa upinzani wa Raila Odinga. ODM Kenya haikudumu na muda mfupi sana baada ya kuundwa, nyufa zikaanza kuonekana katika muungano huo. Kufikia mwezi Julai 2007, Uhuru Kenyatta aliongoza chama cha KANU kuondoka kwa timu ya Raila na akaingia kwa serikali kuunga Kibaki mkono miezi michache sana kabla ya uchaguzi wa Disemba. Uamuzi wa Uhuru kukwepa upande wa Raila ulitokana na tofauti za kisiasa na kikabila, tofauti ambazo zilipelekea Uhuru kukosana na William Ruto. Ruto alisisitiza kuwa wanakanu hawakufaa kuunga Kibaki mkono 2007 kwani alikuwa amesaliti wenzake awali, na basi yeye na Henry Kosgei wakasalia upande wa ODM Kenya wakati Uhuru akigura. Baada ya Uhuru Kenyatta na chama cha KANU kuingia PNU kuunga Kibaki mkono na Ruto kusalia msaidie Raila kushinda 2007, wagombea wengine tano walikuwa wanamezea mate tiketi ya urais ya ODM Kenya kando na Raila mwenyewe. Ushindani wao ukawa sawa na kisa cha panya waliozozana kuhusu yupi kati yao angetumwa kumweka paka kengele shingoni, wakati huyu paka akiwa Rais Mwai Emilio Kibaki. Baada ya mazungumzo ya kina, wote isipokuwa mmoja wakakubali kumwachia Raila tiketi ya urais ya ODM Kenya. Aliyekataa kutengana na ndoto yake ya urais wakati huo ni Kalonzo Musyoka, ambaye alisisitiza kuwa haikuwa haki kwa Raila kupewa tiketi hiyo wakati huo. Hatimaye walipokosa kukubaliana, ikasalia kuwa Kalonzo angeenda njia tofauti na kugombea urais kivyake, huku Raila na wenzake kama Najib Balala wakisalia chini ya ODM Kenya. Kalonzo alipofika kuondoka, alisema chama cha ODM Kenya kilikuwa chake, kwani wale waliokisajili walikuwa wandani wake. Raila alipoona kuwa Kalonzo Musyoka amempokonya chama cha ODM Kenya, akalazimika kutafiti mbinu mbadala ya kuingia debeni kutumia alama yake ya chungwa ambayo ilikuwa maarufu zaidi. Raila alifaulu kumpata wakili Mugambi Manyara aliyesajili chama asili cha ODM na akamrai amuuzie chama hicho alichokisajili aingie nacho debeni. Wakili huyo akakubali na kumpa Raila na wenzake umiliki wa Orange Democratic Movement. Basi ikawa wakati kampeni za urais zilianza rasmi Oktoba 2007, Raila alikuwa debeni kwa tiketi ya chama cha ODM huku Kalonzo Musyoka, farasi watatu, akisafiria kile cha ODM Kenya. Hatua ya Kalonzo Musyoka kusimama urais 2007 iliathiri vikubwa matokeo ya uchaguzi huo wa urais. Wachanganuzi wa siasa ya Kenya wakati huo waliamini kwamba badala ya kumdhuru Raila kwa kura, Kalonzo Musyoka alinyakua kura nyingi za mikoa ya kati na mashariki ambazo awali zingeenda kwa Rais Mwai Kibaki. Kwa njia hii, Kalonzo alimsaidia Raila kushinda kura hiyo hata kama Raila hakutangazwa mshindi.
Hata hivyo, iwapo Kalonzo Musyoka angekubaliana na wenzake na badala ya kuingia debeni asalie nyuma ya Raila, basi huenda matokeo ya Disemba 2007 hayangeleta matatizo kama yalivyoleta. Baada ya kununua nembo asili ya chungwa kutoka kwa Imanyara, Raila akakianzisha upya chama chake cha Orange Democratic Movement pamoja na wanasiasa wenzake waliojiita Pentagon Group. Wanachama wa mrengo wa Pentagon walioanzisha upya ODM walikuwa Najib Balala kutoka jamii ya Mijikenda, Musalia Mudavadi Mluya, William Ruto Mkalenjin kutoka Nandi, Mkikuyu Joe Nyaga na Raila Odinga mwenyewe. Charity Kaluki Ngilu, kiongozi wa Ukambani, pia aliaminika kuwa mhusika wa ndani katika Pentagon Group. Licha ya kuwa vyama tofauti, mrengo wa ODM wa Raila Odinga na ule wa ODM Kenya nyuma ya Kalonzo Musyoka walifanya hafla zao za nomination ndani ya wiki moja. Mirengo hiyo ilifanya uteuzi wa wagombea wao wa urais katika uga wa michezo wa Kasarani, na upande wa Raila ulifanya yao siku moja baada ya ule wa Kalonzo Musyoka. Ikiwa tarehe 31, siku ya mwisho ya mwezi Agosti, Kalonzo Musyoka alimshinda Julia Ojiambo na kupewa tiketi ya urais ya ODM Kenya. Na katika eneo hilo hilo, Raila Odinga naye akawashinda William Samoei Ruto, Mudavadi, Balala na Nyaga na kuwa mgombea wa urais wa ODM. Zilikuwepo fununu wakati huo kuwa baadhi ya wajumbe walipiga kura katika kura za siku zote mbili. Baada ya uteuzi, Raila na Kalonzo wakamenyana na Kibaki katika uchaguzi mkuu. William Ruto alikuwa mmoja wa vinara wa Pentagon waliohusika na mipango ya kampeni ya urais ya Raila Odinga. Kwa upande mwingine wa Rais Kibaki, kiongozi wa KANU Uhuru Kenyatta alikuwa mstari wa mbele kupanga mikakati ya kampeni za Rais Kibaki kuchaguliwa tena. Katika kura ya maoni, ODM ya Raila ikawa inapata umaarufu mkubwa dhidi ya PNU ya Kibaki, lakini uwepo wa ODM Kenya ukazidi kuwachanganya wafuasi wengi wa upinzani. Licha ya hili, idadi ya wanachama waliojiunga na ODM ikawa inaongezeka sana katika maeneo ambayo viongozi wa Pentagon Group walikuwa na ushawishi. Kufikia siku ya uchaguzi, ODM ilikuwa imesajili maelfu ya wanachama katika maeneo ya Nyanza, Magharibi, Pwani na baina ya jamii za wafugaji za Kaskazini Mashariki. Kura ilipohesabiwa, Mwai Kibaki akatangazwa kuwa mshindi katika hali ambayo wengi walikataa kukubali matokeo. Kwa mfano, Samuel Kivuitu aliyesimamia tume ya uchaguzi ECK alishindwa kueleza jinsi kura ya kutoka maeneo bunge yaliyokuwa karibu na jiji la Nairobi zilichelewa kufika kwa kituo kikuu cha kuhesabia kura, huku zile za kutoka maeneo mbali zaidi na jiji kuu zikifika na kuhesabiwa mapema. Isitoshe, vituo vingi vya kupigia kura vilishuhudia idadi za kura zilizopigwa ambazo zilizidi idadi ya wapiga kura waliosajiliwa katika kituo hicho. Mfano bora ni eneo bunge la Maragua katika ngome ya Mwai Kibaki ambapo asilimia 115, 115% ya wapiga kura waliosajiliwa walijitokeza kupiga kura. Chama cha ODM kilipinga matokeo hayo wakiamini Mwai Kibaki aliiba, na mara moja ghasia za kikabila zikaanza katika pande nyingi za Kenya, kwani Wakenya wengi waliofuatilia matokeo katika televisheni pia walishuku ushindi wa Kibaki. Maafisa wa polisi walituhumiwa kushirikiana na wahuni kuwapiga vita wakazi wa makabila tofauti, haswa wale walioaminika kuwa wafuasi wa Raila Odinga. Kwa upande mwingine, wafuasi wa Kibaki walishambuliwa pia na jirani zao waliounga mkono Raila Odinga. Licha ya Raila kupoteza urais kwa njia hii, chama cha ODM kilishinda idadi kubwa zaidi ya wabunge waliochaguliwa, kikijigamba na wabunge 99 kati ya 210 walioingia bungeni wakati huo. ODM pia ilishinda viti 3 kutoka kwa 5 katika chaguzi ndogo za by-elections zilizofanyika mwanzo wa mwaka wa 2008. Kabla ya chaguzi hizo za by-elections zilizofanyika mapema mwaka huu wa 2008, wabunge wawili wa ODM waliuawa na wabunge wengine wawili zaidi kuaga dunia katika ajali ya ndege ya kutatanisha. Mellitus Mugabe Were alikuwa mbunge wa Embakasi kwa tiketi ya ODM na alikuwa amechaguliwa kwa mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu wa 2007. Mugabe Were aliuawa kwa risasi usiku wa Jumapili tarehe 27 Januari 2008 alipokuwa anasubiri kufunguliwa lango la kwake mtaani Woodley jijini Nairobi. Baadaye wiki hiyo, David Kimutai Too, mbunge mwingine wa ODM, akapigwa risasi na kuuawa na polisi wa trafiki mjini Eldoret. Baadhi ya wabunge wa ODM ambao uchaguzi wao ulipingwa mahakamani waliishia kupoteza kesi hizo na basi kupoteza viti vyao. Yote haya yalionekana kama juhudi za wadau wa serikali ya Kibaki kuhakikisha chama hicho hakingeweza kusalia na wingi wa wabunge kilichoshinda baada ya uchaguzi wa Disemba 2007. Hatimaye makubaliano ya serikali mpya ya nusu mkate yaliwezesha ODM kuingia serikalini na kusalia na wingi wake katika bunge. Sheria mpya ya vyama vya kisiasa ikapitishwa mwaka huo wa 2008, na ilipofika Disemba 2008, mwaka mmoja baada ya uchaguzi mkuu wa 2007 uliozua rabsha, ODM ikafanya uchaguzi wake wa ndani. Raila Odinga ambaye sasa alikuwa waziri mkuu akachaguliwa tena kuwa kiongozi wa chama, huku mwenzake Henry Kosgei, waziri wa viwanda, akipewa nafasi ya mwenyekiti wa kitaifa wa ODM.
William Ruto na Musalia Mudavadi walipewa nafasi ya naibu kiongozi wa chama ambacho alishikilia pamoja. Kutokana na lalama zilizoibuliwa kuwa uongozi wa ODM ulitenga wanachama wa baadhi ya maeneo, baadhi ya viti vya uongozi wa chama viliundwa siku hiyo ya uchaguzi wa chama. Tofauti za kisiasa kati ya Raila Odinga na William Ruto zilianza na skendo ya mahindi, ambapo Raila alimfuta kazi Ruto, waziri wa kilimo, kwa madai kuwa alihusika katika skendo hiyo ya mahindi haramu. Kwa upande wake, Ruto naye alisema kuwa Raila alimnyoshea kidole kama njia ya kujikinga, kwani familia yake Raila ilifaidi kutoka kwa skendo hiyo ya mahindi mwaka wa 2009. Hatimaye Ruto aliposimamishwa kazi tena alipokuwa waziri wa elimu ya juu, higher education, aliondoka ODM na baadhi ya wabunge wa bonde la Ufa wakamfuata. Wakati huu ilikuwa karibu kwa uchaguzi mkuu wa 2013 na utafiti wa kura ya maoni ya Ipsos Synovate ukawa unaonyesha Raila Odinga kama mwanasiasa maarufu zaidi nchini, akifuatwa na Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta kisha William Ruto. Wakati Ruto akiondoka ODM, ushawishi wake kama kiongozi na waziri wa serikali kutoka bonde la Ufa ulikuwa umenawiri maradufu, haswa kutokana na kesi dhidi yake iliyoletwa na Luis Moreno Ocampo wa mahakama ya jinai ya ICC. Wabunge waliofikia 40 walimuunga Ruto mkono na kumfuata kutengeneza chama kipya baada yake kuondoka ODM. Katika uchaguzi wa 2013, chama cha ODM kilikuwa ndicho chama thabiti zaidi nchini Kenya, kwani mshindani wake wa 2007 PNU alikuwa ameisha, huku Kalonzo Musyoka akiwa tayari ametawanya ODM Kenya na kutengeneza chama chake kipya cha Wiper Democratic Movement. Katika uchaguzi mkuu wa Machi 2013, Ruto alikuwa debeni na Uhuru Kenyatta chini ya mwavuli wao wa Jubilee Alliance, huku ODM ikiungana na wengine kuunda mrengo wa Coalition of Restoration of Democracy, CORD. Uhuru na Ruto walishinda uchaguzi dhidi ya Raila na wenzake wa CORD mwaka wa 2013, na kwa mara nyingine chama cha ODM kikajipata upande wa upinzani. Katika miaka 10 iliyofuata uchaguzi wa 2013, chama cha ODM kimesalia kusimama wakati vyama vingine vikizaliwa na kuvunjwa kila uchaguzi unapofika. Ilipofika 2015, Ababu Namwamba aliyekuwa katibu wa chama akawa anavutwa na William Ruto kutoka ODM kama jaribio la kwanza kabisa la Ruto kumaliza nguvu chama hicho. Hata hivyo, vijana wa ODM wakiongozwa na wakili Edwin Sifuna walimfurusha Namwamba na kuchukua upya uongozi wa chama. Kufikia uchaguzi mkuu wa 2017, ODM ikafanya tena muungano wa vyama vingine baada ya kuvunja muungano wa awali wa CORD. Chini ya muungano mpya wa National Super Alliance NASA, ODM ikafeli tena kujinyakulia urais. Wakati huu walipoenda mahakamani, ushindi wa Uhuru na Ruto ukabatilishwa na kura kurudiwa. Ijapokuwa ODM ilikataa kuhusika katika kura ya marudio ya tarehe 26 Oktoba 2017, hatimaye chama hicho kiliishia kualikwa serikalini na Rais Uhuru Kenyatta, kitu ambacho kilimchukiza zaidi naibu Rais Ruto, mwanachama wake wa zamani. Kwa kuingia serikalini kuanzia mwezi Machi 2018, ODM ikazidi kunawiri licha ya kuasi nafasi yake ya upinzani. Kufikia mwisho wa mwaka wa 2019, makao mapya ya chama hicho yaliyogharimu milioni 180 kujenga yakazinduliwa katika eneo la Lavington. Sasa hivi Wakenya wengi wanaangalia kuona mkondo itakaochukua ODM baada ya Raila Odinga kuelekea Addis Ababa na kustaafu kama kiongozi wake. Je, chama hicho kitaendelea kusimama ama kitaanguka bila Raila? Rais William Ruto anapozidi kuleta mgawanyiko ndani ya ODM, inaonekana huenda chama hicho kisiwe na nguvu kama awali wakati wa kura ya 2027. Kwa maoni yako, ni nani anayefaa kuwa kinara mpya wa ODM na mgombea wake wa urais katika uchaguzi ujao? Katika uchaguzi ujao.